Mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 2017, wananchi wa Kampemba tulikumbwa na matatizo makubwa ya kupuuzwa, kunyanyaswa, kudharauliwa na hatimaye kufukuzwa na kuporwa mali zetu na kuchomewa majumba na idara ya misitu TFS Simbo, kitendo ambacho kilitusababishia hasara zifuatazo: 1. Kuathirika kisaikolojia. 2. Kuibiwa mamilioni ya fedha. 3. Kukosa mahali pa kuishi. 4. Kukosa mashamba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitendo hicho cha kufukuzwa kimetusababishia kukosa chakula kabisa, kwani tuliacha mahekari ya mihogo ya kukomaa, zikabaki mihogo zinajiozea, zinaliwa na wanyama, nyani na wezi, pia kuungulia na moto. Hivyo kaya hizo zilikumbwa na njaa kwa kipindi cha miaka 4. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa juhudi zako na huruma yako kushirikiana na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Tongwe, Mheshimiwa Mbunge jimbo la Mpanda Vijijini, mwenyekiti wa kijiji cha Majalila, mmepambana kutetea eneo la Kampemba, kila moja kwa nafasi yake, mpaka kufikia kukubaliwa na kurudishiwa ardhi iliyokuwa imetwaliwa na idara ya misitu TFS Mpanda. Tunasema hongera, hongereni sana, hatuna cha kuwalipa. Mungu awazidishieni baraka njema. Amina.
Tangu wilaya imeanzishwa mwaka 2016 tulipoanza, nafahamu changamoto ambao wananchi mliipitia katika maeneo hayo. Tulikuwa tunakuja tunawasikiliza, wakati mwingine tulikuwa tunakuja baada ya kupata madhara, tunakaa na nyinyi wananchi tunawasikiliza, na mwisho wa siku tunachukua hatua. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba hiki kilichoelezwa kwenye risala ni kweli. Wananchi walikuwa wanapata shida sana, walikuwa wanaumizwa kwenye maeneo hayo kwa sababu kulikuwa kuna mwingiliano wa shughuli za kibinadamu na hifadhi ya msitu wa Mpanda North East ambao unahudumiwa na wakala wa misitu Tanzania TFS.